Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, natumaini mzima wa afya popote pale ulipo. Kwa wakati huu hapa nimekusogezea story hii kutoka hapa mkoani Iringa ambapo tunaambiwa serikali imepiga marufuku waganga wa jadi kuendelea kupewa leseni, na hii ni kutokana na kuongezeka kwa matukio ya ubakaji na ulawiti kwa watoto. Basi mkuu mkoa wa Iringa Ally Hapi amepiga marufuku kutolewa vibali kuwasajili waganga wa jadi kutokana na ongezeko la waganga hao, kuongezeka kwa matukio ya uhalifu kila uchwao ikiwemo ubakaji na ulawiti kwa watoto wadogo, ambapo huenda waganga hao wakawa chanzo. Kwa huo unakadiriwa kuwa una zaidi ya waganga wa jadi 800 waliosajiliwa, huku waganga wasio na vibali wakiwa zaidi ya 500, jambo ambalo limetajwa kuwa chanzo cha matukio ya uhalifu hasa ubakaji na ulawiti kwa watoto, kwa kile kinachodaiwa waganga hao kupiga ramli chonganishi. Akizungumza wakati wa kikao cha ushauri wa mkoa, Rais Hapi amesema sasa umefika mwisho kwa waganga kuendelea kusajiliwa mkoani Iringa, kwani hawezi kuwa kiongozi wa kuongoza mkoa wa waganga wapiga ramli chonganishi na kusababisha kukatisha uhai wa watoto wasio na hatia. Nikimnukuu mkuu wa mkoa wa Iringa anasema hii kada ya waganga wa kienyeji nataka kudili nayo, na sasa nasitisha utoaji wa leseni kwa waganga wote mkoani Iringa. Tunataka hizi leseni 800 tuanze kwanza kushughulika nazo ili tujue wapi ni halali na wapi wasio halali, kwani wapo watu ambao wanatumia huu mwanya kufanya vitu ambavyo sio sawa, ikiwamo kupiga ramli chonganishi zinazokatisha uhai wa watu wetu. Alisema hivyo mkuu wa mkoa wa Iringa. Hata hivyo, mkuu huyo wa mkoa wa Iringa ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama mkoani hapo kuwachunguza waganga wote wale wanaofanya kazi hiyo bila kuwa na vibali halali kutoka serikalini ili hatua ziweze kuchukuliwa juu yao. Haya ni stori hiyo msikilizaji, kutoka hapa mkoani Iringa. Mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, usisite kushare, kusubscribe pamoja na kuachia maoni yako hapo, na kusubscribe inakufanya wewe uwe wa kwanza kupata habari kila tunapokuwa tumekuwekea hapa HabariKwanza.